Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Natamani kila mtu msalimie jirani yako hapo ulipo, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Msalimie wawili watatu, mwambie mawazo yako yawe hapa, karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Vile ambavyo umeuandaa moyo wako ndivyo utakavyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza na praise, hebu mshukuru Mungu hapo ulipo, alafu mwambie Mungu, nimeuandaa moyo wangu kuhudumiwa na wewe. Fumba tu macho yako, nyosha tu mikono yako, ukisikia kumwabudu mwabudu, lakini mwambie Mungu, niko tayari, nimeuandaa moyo wangu nisipitwe. Sijaja hapa kushangaa, sijaja hapa kupoteza muda. Chukua tu nafasi, mwambie Mungu asante. Tamka neno kwa kinywa chako. Nimesema kila mtu aombe kwa kinywa chake, aombe mwenyewe kwa kinywa chake. Mwambie tu Mungu, niko tayari. Omba kwa kinywa chako. Andaa ibada yako wewe binafsi na Mungu. Andaa ibada yako. Mwambie tu Mungu, niko tayari. Karibu praise kwa ajili ya kuabudu.
Haleluya. Unaweza nyanyua mikono yako kwa ajili ya kumheshimu huyu Mungu. Nataka siku ya leo tukamwambia Hosana, wewe ndiwe baba yetu.
Bwana na wimbo, tukae, tatuhudumia kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda
Eshe. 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 Wolowolo wa Yesu wetu. Washuwoka pakaya. Kaya yetu nguluve atupelile. Eshe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ay.
Wakati anaimba hapa, tutakuwa tunatoa matoleo yetu.
Wolo.
Haleluya.
Eshe.
Naomba mchungaji Naftali ubariki matoleo.
Funika macho yako tu. Asante mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwema mwaminifu. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Watoto wako wanaenda kutoa matoleo yao mbele zako, e Mungu, sawa sawa na ahadi zako, usipunguke kwao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Karibuni. Tunaweza tukasimama ili tusifu pamoja na yeye. Haleluya.
Ipandishe hiyo operator. Shu. Wala wala wa Yesu, wala wala wa Yesu, wala wala. Ongulule, andi mwizayo, ongulule, andi mwizayo, ongulule, andi mwizayo, ongulule, andi mwizayo, wa umwanya, andi mwizayo, wa umwanya, andi mwizayo, wa umwanya, andi mwizayo, wa umwanya, andi mwizayo, wa umalengo, andi mwizayo, wa umalengo, andi mwizayo, wa umalengo, andi mwizayo, wa umalengo, andi mwizayo, wa undondwe, andi mwizayo, wa undondwe, andi mwizayo, wa undondwe, andi mwizayo, wa undondwe, andi mwizayo. Atozilimbili, onguluvi, atozilimbili, onguluvi, atupeli luwomi, onguluvi, atupeli luwomi, onguluvi, atupeli lahoma, onguluvi, atupeli lahoma, onguluvi, atupeli lifyosi, onguluvi, atupeli lifyosi, onguluvi, atupeli lamiza, onguluvi, atupeli lamiza, onguluvi, atitimile, onguluvi, atitimile, onguluvi. Aya. Shu. Aya. Wenu shunguluvi. Eshe. Eshe.
Makofi kwa ajili ya Yesu. Mchungaji, tunakubariki.
Amen. Funika macho yako tuombe sasa. Baba mtakatifu, Mungu wetu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana kwetu, ni wewe uliyesema unalitazama neno lako ili upate kulitimisha. Kwa kuwa umeagiza ya kwamba tusiingie mikono mitupu hemani mwako. Asante kwa ajili ya watoto wako walionyosha mikono yao katika chombo hiki cha matoleo. Najua kila mmoja ana haja ya moyo wake. Wewe Mungu wetu peke yako ndiye unayejua haja za mioyo yetu. Tazama kila mmoja jinsi alivyoweka moyoni mwake na jinsi alivyokuja mbele zako Mungu. Ninaomba ukamjalie, ukamponye, ukamwendeshe, ukamfanikishe kadiri ya haja ya moyo wake, kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri.
Asante Mfalme kwa ajili ya mioyo yao ambayo umeihudumia vile upendavyo. Asante Mfalme wa wafalme. Asante tena Mungu kwa sababu ya kipindi ambacho kinafuata mbele yetu. Tunataka kusikia wewe, tunataka kusikia kutoka kwako, kula mezani pako. E Yesu mfalme wa wafalme, tuhudumie Bwana, tuhudumie Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mtumie mtumishi wako vile upendavyo. Naomba yote na kushukuru kwako. Amen. Amen.
Maiki hainitendei haki kidogo. Kama nikipata maiki yenye sauti au kiniongezea sauti kidogo. Wana wa Mungu, leo ni siku njema. Kwa wengi wananifahamu kama mtu wa field, lakini leo sio mtu wa field. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Kupitia kazi hii ndiyo iliyonipatia wadhamini. Kwa ukiniona nimevaa hivi kwa lengi za kanisa letu, mimi ni lieutenant. Kuna lieutenant, kuna captain mpaka commissioner. Ukiwa mchungaji ndani ya Salvation Army unakuwa mchungaji ndani ya nchi 157. Ndimo jeshi la wokovu limefika. Kwa hiyo leo sijaleta habari za jeshi la wokovu, nimeleta habari za uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kiini chetu kitakachotuongoza kinasema neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Hata hapa niliposimama ni neema ya Mungu yatosha. Isingelikuwa neema ya Mungu mimi nisingelikuwepo hapa. Isingelikuwa ni neema ya Mungu hata wewe usingelikuwepo hapa. Neema ya Mungu yaweza na yatosha. Haleluya! Haleluya! Asante. Tunasoma maandiko matakatifu yatakayotuongoza ili tuzipate hekima hizo, tuweze kwenda sawa sawa na maandiko yanavyosema. Hakika yake leo ni siku nzuri. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 29 mpaka 36. Tukipata msomaji mzuri atatusomea. Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 29 mpaka 36.
Akarudi Reubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamvua wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Asante tu. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante kwa muda mzuri ambao umetupatia. Ni wewe uwe katikati yetu ili tuzipate hekima kadiri wewe utakavyo. Kwa Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Maandiko haya yanatufundisha habari za wana wa Yakobo. Wana wa Yakobo walikuwa ni ndugu. Mwingine ni wana wa Lea na wajakazi wake, mwingine ni wana wa Raheli. Lakini ndani yao waliingia kitu kinachoitwa wivu. Mungu alijifunua kwa Yusufu kwa viwango vya kimbingu. Akiwa na umri wa miaka 17 akawa na tafsiri za kimbingu. Kila alichokinena kilileta maswali kwa ndugu zao. Wakina Yuda na wakina Rubeni hawakupata majibu kwa kila kutafuta wamalize Yusufu. Wakatafuta mbinu za kila namna, lakini baba yake Yakobo alizidisha kumpenda Yusufu. Akampenda Yusufu baba yake. Akawa Yusufu akiota ndoto, akileta tafsiri za kimbingu, ndugu zake wamuelewi. Muda mwingine Yakobo akasema, hata mimi nitakuinamia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye pango maji hamna, ila mna nyoka tu. Na nyoka alipomwona Yusufu akasema hatulaki wenye haki wa Bwana, akanyamaza. Wakafikiri wao wenyewe kwa namna nyingine ili wamtoe mle pangoni, ila wanamtoa pangoni, wakawaona Waishmaeli wamo ili wamuuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maandiko kuna sehemu pengine wanasema wakawa wakaichinja mwanambuzi, wakainyunyuzia nguo damu. Walipoinyunyuzia nguo damu, wakapatana kwenda kudanganya ili wamwambie baba yao uongo. Walipompelekea baba yao taarifa ya kwamba hii vazi walijua, Yakobo alipoliona vazi la mwanaye Yusufu mpendwa anayempenda, akasema vazi hili nalitambua. Akachota mavumbi na mchanga akajipaka usoni, akajivua, akajivisha gunia. Haleluya! Bwana wa Mungu, Biblia inasema Yakobo akaanza kulia. Walimtuliza mzee, hakutulia kwa sababu mwanaye alimpenda, alimheshimu, na mwanaye hayupo tena, amekufa, lakini hajafa. Wametengeneza mbinu na wamepaka damu ya mbuzi, waliongozwa sawasawa na kitabu kipo, kitabu cha Hesabu 25. Wanasema sadaka ya wanyama ilipokuwa inatolewa ni sadaka ambayo wana wa Israeli walifungamana na Mungu Peori wa Moabu. Damu ilinyunyuziwa kwa ardhi na kwa Mungu wao Peori. Wana wa Israeli wakafungamana na sadaka iliyotolewa kwa miungu ya Moabu. Miungu ni kitu ambacho si hakina pumzi ya wao. Miungu ni kitu ambacho hakikuungamanishi na Mungu moja kwa moja, hakina mguso na Mungu moja kwa moja. Ndio miungu. Wana wa Israeli wakafarakana na Mungu wao, na hao wana wa Yakobo walifanya namna ile ile yenye mfanano na Hesabu, wakatoa sadaka kwa miungu. Angalia, kila unapojaribu kufanya haufanikiwi. Chochote unachojaribu kufanya haufanikiwi. Ni kama wameandika wewe utafanya kidogo tu, utaishia hapo. Fedha unayo na unashika mipango yako. Bwana Yesu asifiwe. Fedha unashika na mkanda unafunga mipango yako. Sifa ya mwanaume si kufunga mkanda. Sifa ya mwanaume ni mipango. Sifa ya mwanaume sio weupe. Ukijivunia weupe umekwama wewe. Sifa ya mwanaume ni mipango. Sifa ya mwanamke sio kudanga wala umbea. Sifa ya mwanamke ni mipango na hekima kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mwanaume kama Yusufu wana wa Mungu aliyekuwa amesimama kwa haki, hata mipango ilikuwa imesimama. Hata alipouzwa na Waishmaeli wakampeleka kwa mkuu wa gereza Potifa. Alipoingia kwa Potifa, mke wa Potifa alidata kwanza kwa kupika. Yusufu kwa kupika alikabidhiwa yote iliyokuwa ndani isipokuwa mke wa Potifa. Akishika brenda kutekenya kitunguu na kupika pishi lilimchanganya mke wa Potifa, wana wa Mungu, akasema mwe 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 mwe. Sika. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema huyu naye wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mwanamke ni mapishi. Wewe sasa unachukua sufuria la ukoko uliosongea ugali na la ukoko lingine unanawisha mume wako, atachepuka, atachepuka. Unamwagilia mke wako kama bustani ya nyanya, alafu na ndio ni wewe. Kwenye ndoa hamna kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wameacha kuitikia Bwana Yesu asifiwe. Sifa mojawapo inayomchanganya mume wako na ibada njema inaanzia nyumbani. Kama Yusufu alikuwa na hekima za kimbingu, nyumbani tengeneza, tengeneza. Mume wako akisema najisikia kiu ya kunywa maji, unachukua kitenge ulichokuwa umevaa mwilini unafutia girasi.
Zimeelekea heshima hamna. Ndio maana wanaume wengi hatuwaoni kanisani saizi. Mipango ya wanawake ni kidogo. Uliposema na mimi nina hela, mimi nina hela, mimi unaringa, na ukijiangalia nyuma kidogo upo upo na mlima Kilimanjaro, ukijiona hivi unasema mimi nimo, mimi nimo, mimi nimo. Acha uzembe. Mbebe Yesu. Yesu ninayemsema hapa sio yule aliyepigiliwa msumari akadharaulika akatemewa mate. Haleluya! Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wazuri wapo kwa Yesu, wanajua kwenda na wakati. Wakitembea na waume zao wanaitana gari, wanaitana my right, my sweet. Haleluya! Hey, wewe kwako lini ulimuli maji kidogo ya moto moto, kama Yusufu kwa Potifa anapokwenda kuoga ya moto moto, unapasha moto, tazama. Ukiwa mnene, ukiwa mwembamba, ukiwa mweupe, ukambeba na Yesu utapendwa. Haleluya! Wakikudharau, wakikuona duni, Yesu yeye amekuchagua. Wakikuona haufai, Yesu anajua wewe ni tegemeo lake. Wakikuona haufai, hawakuelewi, Yesu anakuelewa. Haleluya! Yusufu wana wa Mungu. Farao naye akaota ndoto. Kaota ndoto wana wa Mungu. Hana wa kutafsiri ndoto mpaka Yusufu. Mwambie mwenzako, mume ulioolewa naye hayupo mwingine atakayefanana naye kama hutachangamka, ni wewe tu. Na niwaambieni siri leo, mashangazi wanaruka nzuri, ninyi hamjui. Wewe. Mashangazi wanaruka nzuri ninyi. Mwe. Vijana, mashangazi wanaruka nzuri hawa kama ya tetee. Kwanza yale hamfanyii mume wake yanakufanyia wewe. Kama angefaa, kwa nini aliachika? Kwa nini ni mshangazi? Akichukua tu mafuta, anakupaka vizuri, anakupaka pote pote, na wewe umetoa macho yamekudunuka hivi. Unaibiwa wewe, unaibiwa. Shangazi miaka 55, na kijana miaka 17, alafu ninamwambia tunaendana, mnaendana hapa, si usurumaji huu, mnaendana miaka 17 na miaka 52 mnaendana. Na wake kijana anasema ni wembamba tu, ni wembamba na shangazi yako ni wembamba. Kwanza mimi namshukuru mkurugenzi kuweka huduma hii. Nilipoikuta hii huduma hapa, wana wa Mungu, nilipenda, nikawa nimefundishika kwenye mambo mengi. Nikasema mahala popote nitakapopita ndani ya jeshi la wokovu, nitawaambia Wakristo tuliofanikiwa, msiwe mnajificha. Tokeni hadharani, wekeni huduma kwenye huduma zenu, watu wamuone Mungu kwenye huduma zenu. Shida Wakristo wengi, ukimwambia Bwana Yesu asifiwe akiwa kazini kwako haitiki, anakuambia mambo poa. Ukimwambia mpendwa haleluya, anakuambia hivyo hivyo poa. Mpendwa Bwana Yesu asifiwe, anasema nimesema poa kaka, poa. Aseme Bwana Yesu kila asifiwe, anaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, Yusufu akaenda kufasiri ndoto ya Farao. Kabla hajaenda kwa Farao, Mwanzo 41 mstari wa 14 ndipo ninapopasema, akaita waganga, wachawi, warozi, wapiga ramli, waende wapige ramli kwa ndoto ya Farao. Haikuwezekana. Wakahangaika huku na huku, haikuwezekana. Haya mambo hayawezekani kwa uganga, yanawezekana kwa neema ya Kristo tu. Nililolifanya miaka miwili iliyopita, kuna mtu anaitwa Yusufu yupo gerezani, anaweza Farao jambo hili akamtafsiria. Wakaongoza na mkuu wa gereza, maaskari pamoja na Potifa, waende wamchukue Yusufu. Yusufu anaenda kuchukuliwa kifalme. Hakika mambo ya Mungu ni mazuri. Yaani Yusufu aliyeuzwa mtumwa asiyefaa anaenda kuchukuliwa na tarumbeta, filimbi, vingora, wanaenda kumchukua. Potifa aliyemshtaki na hukumu haijamalizika kwamba ameachiwa huru, yeye ndo ameenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakamchukua Yusufu, akanyoa, akabadili nguo. Kumbe mambo haya ni ya kimbingu, hata kuvaa vizuri ni heshima. Sasa wewe unavaa yanayotetemeka. Yale wanasema 100, 100, wanasema sasa hapa nitachukua 10. Alafu unapelekea shangazi wako, mke wako nyumbani. Yale akivaa yanatetemeka, nadhani sio amerowana na maji au umepigwa na umande. Alafu sasa mke wangu apendeza, apendeza na nguo za 100. Kile kikanga kimeisha, kimepinduliwa hapa katikati, kimeshonwa. Unasema panga hivyo hivyo, mpango hauna wanaume gani wewe? Watakuchukulia mke wewe. Mke paka pendeza na kanguo kidogo eh? Hata wewe ukimwona unasahau sahau jina lake. Biblia inasema Yusufu akanyoa, maana yake kwa na minywele ya ajabu ajabu na nyenye ya kipepo. Akanyoa, akavaa nguo vizuri. Huenda alivaa kiatu kama cha kwangu ila sielewi. Akapendeza. Alafu ndo anaenda kwa mfalme. Ina maana yeye akawa anatembea kama waziri mkuu. Yaani hajawa waziri mkuu ila anatembea kiwaziri mkuu, kiwaziri mkuu. Anapofika kwa Farao ni heshima, ni heshima. Hata wewe inawezekana sema umejidhulumu. Alafu nataka uwe na heshima, utakuwa na heshima wewe. Alafu mvua hainyeshi wewe umerowana. Unataka na wewe upendeze. Watu wakikutana na wewe wanafanya mikono hivi, unanuka shombo ya ngedere. Unanuka shombo mwanaume. Alafu unasema nina mipango. Ukitongoza mwanamke unamwambia chukua hela. Mimi nimekupenda. Chukua zile za kutosha mfukoni. Malaya ashatosheka na hela. Malaya amewahi tosheka na hela. Mwambie mwenzako malaya atoshekagi na hela. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nakuwa unasema unamwambia watu nitakuja nicheke mimi shetani wewe. Ucheke nini wewe? Utakuja ucheke unahonga mpaka suruali. Yaani malaya anachukua zote mifuko anaweka nje ya huku, unasema umetosheka. Anakwambia sijatosheka bado, bado kikonkoko. Bwana Yesu asifiwe. Najua mkurugenzi ameleta vijana wengine hapa hawasali. Nakwambia kunywa, lakini elewa, baada ya miaka 7 usianze kulaumu wenzako. Jua unajisulumu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapelekwa kwa Farao. Alipofika kwa Farao, Farao akamwambia, hapana mtu mwenye hekima na maarifa kama wewe. Hapana mtu mwenye hekima na maarifa kama wewe. Ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu. Akakabidhiwa mamlaka. Nataka nikwambie mama, mimi nimejifunza kitu kwa mkurugenzi. Yeye amejitoa hapa. Watu hao wote wanasali hivi bure. Wana wa Mungu, nina sehemu shamba hapa hapa Uyole, heka 5. Wakati nanunua nilisema hivi, nitapata wanawake wajane wawili kwenye heka moja, watakatana katikati, watalima mazao, hawatalipa pango la ardhi, watalima tu, watavuna ni kwao. Siku moja nilikuwa naongea na mchungaji Frank, aliniambia Wakristo wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu sisi hatusubutu, tunataka watufanyie wengine. Ile neno aliloongea lilikuwa dogo sana kwake, kwangu lilikuwa kubwa sana. Nikajijua kwamba ukitaka uokoke fanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi naanza hapa. Kama kuna wajane wawili watamwona mtumishi pale, mtumishi anayehusika na usafi atanitafuta. Hawa wajane wawili watakatana hilo shamba, watalima mahindi lipo Uyole hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimelipia heka 4, bado heka 1, nadaiwa 500,000. Lakini hiyo 500,000 nafahamu Mungu atanisaidia, nitaipata. Mungu atanipigania, nitaipata. Huduma yangu mimi ninayoifanya tangu nimeanza, japo muda umeenda sana, naomba nitoe ushuhuda kwa sehemu. Wakati naanza huduma pale Dar es Salaam, naagizwa kwenda Serengeti Mgumu. Wenzangu wote walipokuwa wanaambia wewe unaenda sehemu fulani, walikuwa wanawashangilia. Mimi hawakunishangilia. Wote wakasema pole sana. Mwingine akasema huenda ulikosea, ulikuwa mbishi sana chuoni, sasa wamekukomesha. Nikauliza kuna nini? Wakaniambia unaenda kwenye kijiji Watu 800 wote wakuja, alafu mwanamke anaoa wanawake, alafu wewe sasa watakuwa wanakutumia kama mbegu. Nikasema kivipi? Akasema utakuwa mbegu, utajua huko huko, wewe uende huko. Bwana wa Mungu, nilipofika kwenye eneo lile ndio huduma yangu niliona ngumu, na nilisema kwa nini nikawa mchungaji? Akaja baba mwingine akaniambia, unaonekana ni mgeni. Mbaba tu wa kiume akaniambia, unaonekana ni mgeni hapa. Nikamwambia kweli ni mgeni. Umetoka wapi? Kutoka Mbeya. Ha, wamekwambia habari zangu? Nikasema sikujui. Akasema pale nina wamama 9. Yaani mke wake ameoa wakamwana 9. Alafu anafurahi mimi nimefika. Niwe mzee wa kushughulika na kutukunyuka, niache mbegu. Bwana wa Mungu, ndio muda niliolia sana na kumwambia Mungu, nataka uwe wewe. Lakini tulipotofautiana na kiongozi wangu wa chuo alikuwa Mzimbabwe, palikuwa kidogo sana. Alisema, alitumia kitabu cha Ufunuo 22 mstari ule wa 23 pale. Mimi nikasema, nikasimama. Unajua watu wa Mbeya huwa ni wabishi. Nikasimama na Marko 10, Marko 16 mstari wa 15. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mtakanyaga nyoka na nge na hazitawazuru. Akasema kuanzia leo huna sifa ya kukaa chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo huna sifa ya kukaa wapi? Maana nabishana na mtaalamu. Kuanzia pale mahusiano yangu yakawa mabaya. Yeye alifikiri na nimalize. Hakika nilipokwenda Serengeti hapo, niliposimama kwa zamu ya Mungu, nilimuona Mungu. Hata mashamba ninayosema nimenunua hapa kwa ajili ya fedha niliyopata hapo, walinilimia, walimwagilia, walinivunia. Yaani wale wale wabaya waliosema wameshindikana, Bwana aliwatengeneza kuwa wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atubariki sana. Napenda tuombe. Ninakushukuru Mtakatifu Muumba mbingu na nchi. Ni neema yako tu e Bwana ulikuwa pamoja nami. Umenitumia kwa viwango vya kimbingu ulivyotaka mwenyewe. Sifa na utukufu ninaelekeza kwako. Watumishi hawa kuna wengine e Bwana ni wafanyakazi na ni wafanyabiashara. Ukawabariki Bwana na ukawabariki kiongozi wa eneo hili. Ukabariki mipango, mikakati na mambo yote yanayoendelea hapa Bwana. Wengine wana wagonjwa nyumbani, wana changamoto za hapa na pale. Kwa jina la Yesu ninaruhusu uwepo wako e Bwana ukasimame. Ukawaguse wahitaji Bwana. Ukaachilie baraka za kimbingu zikawaguse sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Ee Yesu mwenye sifa na utukufu, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame alafu tupige makofi mengi kwa ajili ya huyu Yesu. Piga tu makofi mengi. Haleluya. Alafu mwambie jirani yako umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze tena makofi. Haleluya. Tuketi na mkaribisha wa matangazo. Karibu. Ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, tunakushukuru, ni wewe, hatuna mwingine. Oh, oh. Bwana ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana. Naweza tukanyosha mikono yako kwa shukrani mbele za Bwana, alafu mshukuru kwa yale umeyapokea leo. Bwana ni wewe, tunakuamini, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Chukua nafasi ya kumshukuru Mungu, alafu mchungaji atatoa baraka. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa kutuhudumia. Tumekuona Yesu, Tumekushuhudia Yesu, umetupa chakula kitakachofanya na kuweka chemichemi ya uzima katika maisha yetu. Asante kwa kuonekana katika ratiba zote. Tumekuona kwenye kuabudu, tumeona kwenye kusifu, tumekuona kwenye sadaka, tumekuona kwenye neno. Yesu, tunakushukuru sana. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya asante. Pokea sifa na utukufu, Mungu uliye hai.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu uliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ndiye mtawala wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa majira na wakati huu ambao watoto wako tulijidhihirisha mbele ya madhabahu yako, tukiamini kabisa Mungu wetu uko mahali hapa, maana ni neno lako umesema, walipo wawili watatu kwa ajili yangu, na mimi nipo katikati yao. Tunaamini kabisa katika ibada hii Bwana ulikuwa pamoja nasi, umemuona kila mmoja, umemchunguza, umemjua. Ndivyo tunavyokuja mbele zako Bwana. Sema unapendezwa na mioyo ya shukrani. Watoto hawa wametoa shukrani zao mbele za uso wako, wakiamini kabisa Bwana utakwenda kuwatengeneza upya na kutufinyanga upya sawa sawa na neno lako. Asante kwa kila mmoja Bwana, kile alichokwenda kukipokea. Ninaomba Roho Mtakatifu kikazae matunda ndani yake. Peke yako ndiye Mungu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunapotoka sasa kwenda kwenye majukumu yetu, Mungu, tunajikabidhi kwako. Wewe ndiye unayejua majira na nyakati ambazo watoto wako wamekuwepo imani mwako. Ninaomba Bwana isiwe bure. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini, amen.
Tupige makofi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa amani ya Bwana.